Leo ikiwa ni siku ya tatu tangu kutokea kwa ajali iliyotokea katika eneo la Mavuji wilayani Kilwa mkoani Lindi na kusababisha vifo vya watu saba. Leo ndugu jamaa na marafiki wamefika katika hospitali hii ya rufaa ya Sokoine hapa mkoani Lindi kwa ajili ya kuwatambua ndugu zao, na tayari wamekwisha fanya hivyo. Kinachoendelea kwa sasa kama unavyoona, ndugu wapo wanasubiri miili yenyewe iweze kuandaliwa kwa ajili ya kuisafirisha kuelekea mkoani Kilimanjaro. Hawa walikuwa ni mafundi furniture ambao walitoka mkoani Kilimanjaro kuelekea Mtwara kwa ajili ya kufanya shughuli yao ya ufundi. Ni kama ndugu wa familia moja, na ndio maana wanasafirishwa kwa gari moja kupelekwa huko, lakini baada ya kufika huko taratibu zingine sasa zitaendelea. Na mara hii tuwasikilize ndugu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuwachukua wapendwa wao.
Katika msiba huu nimempoteza kaka yangu wa damu ambaye namfuata na ndugu wengine wawili katika ajali ambayo imehusisha watu saba ambao kwa kifupi ni kama watu wa familia moja. Tunashukuru Mungu kwamba tumeitambua miili na tutatokea hapa Lindi kuelekea mkoani Arusha. Kuna baadhi wa marehemu wanne watapelekwa mkoani Arusha, watatu wataenda Kilimanjaro, kijiji cha Kashashi, wilaya ya Siha.
Walikuwa wanakuja huku ni kaka zangu na mafundi wao wanahusika na kazi ya furniture. Kwa hiyo walikuwa wanakuja, kuna contact walipata huku Mtwara na walikuwa wanakuja mara kwa mara, walishakuja kama safari 4, na hii ndio walikuwa wamechukua mafundi kwa ajili ya kuja kumalizia finish yao ya furniture. Ndio kama hivi mimi nilikuwa nawasubiria, nikasikia wamepata matatizo, wamepata ajali, ndio tumefika hapa tunafanya utaratibu wa kusafirisha.
Lakini vile vile daktari amethibitisha miili hiyo kuondolewa katika chumba maalum cha kuhifadhia maiti hapa Sokoine. Kama ambavyo unaona watu wanaendelea kupakia sasa miili yenyewe katika magari kwa ajili ya kuisafirisha na kwenda kuwapumzisha wapendwa wao katika nyumba zao za milele. Muhammad Nyaulingo, AzamNEWS, Lindi.